Guys, mambo vipi? Karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel yangu, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa naweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Well guys, katika video ya siku ya leo nataka nikwambieni mambo mawili ambayo hutakiwi kabisa kuyafanya, kabisa kabisa hutakiwi kuyafanya kama unahitaji kupunguza tumbo kwa haraka. Jambo la kwanza ni kutaka kuongeza au kushape mwili na wakati huo huo kupunguza tumbo. Yaani namaanisha kuongeza hips, kuongeza makalio au kwa upande wa wanaume kuongeza misuli kama ni mikono au whatever. Kutaka kuongeza sehemu hizo na wakati huo huo unataka kupunguza tumbo. Hivi vitu havifanyiki kwa wakati mmoja kwa sababu chakula cha kwa mtu ambaye anaongeza uzito na chakula cha mtu ambaye anapunguza tumbo vinaweza vikafanana, lakini nishati lishe au kiasi chake hakitofanana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, punguza kwanza mafuta yaliyokithiri tumboni. Baada ya hapo utaanza kuongeza sehemu ambazo unataka kuongezeka. Of course naelewa kuna wale watu ambao ni wembamba lakini wana mafuta mengi tumboni. Unakuta anapata kigugumizi, atengeneze shape au aongeze sehemu ambazo anataka aongezeke, na hapo hapo anataka apunguze lile tumbo. Kwa unakuta anafanya kitu ambacho sio sahihi au ni kitu ambacho kitamchukua muda mrefu sana kupata matokeo. Of course kuna watu ambao wanaweza akafanya, lakini process yake ni ndefu na inahitaji umakini zaidi, watu wengi ambao hawawezi kufanya hiko kitu. Kwa hiyo ninachokushauri, punguza kwanza tumbo. Ikishapungua utaanza kuongeza sehemu ambazo unataka kuongezeka vizuri kabisa na kwa urahisi. Jambo la pili, acha kufanya mazoezi ya tumbo of course peke yake. Unapokuwa unahitaji kupunguza tumbo, fanya mazoezi ambayo yanahusisha mwili mzima ukiwa unaambatanisha na hayo mazoezi ya tumbo. Ila usichague kila siku kufanya tu mazoezi ya tumbo. Ruka kamba, kimbia, endesha baiskeli, tembea. Of course kutembea pia ni zoezi ambalo linahusisha mwili mzima na linaunguza mafuta pia. Mazoezi haya ambayo yanahusisha mwili mzima yatakusaidia kupunguza mafuta mengi zaidi ndani ya muda mfupi, na hautaweza kukwepa hiki kitu kwamba ukiwa unapungua lazima tu utapungua sehemu zote zote zenye mafuta yaliyokithiri. Kwa hakikisha unafanya mazoezi ya mwili mzima na mazoezi ya tumbo kwa pamoja. Like video hii, comment na share. Bye bye.